Kufuata wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Na muda huu nazungumza nawe Saidi Kilumanga kupitia DFM. Tumetoka Tanga majira ya mchana saa 8, tunaelekea Morogoro kwa ajili ya kuweka kambi ya kujiandaa na mchezo wetu siku ya Alhamis utakaopigwa Manungu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Pamoja na hayo yote lakini wapo wanaosema kwamba mmecheza fainali, mmechukua ubingwa, lakini timu haina furaha vile, kwa maana ya kwamba uwezo haukuonekana wa kusakata kandanda na mlizidiwa na wapinzani wenu kwa kiasi kikubwa.
Yale hayakuwa maonesho ya nane nane, yale ilikuwa ni mechi ya fainali. Mechi ya fainali aliyechukua ubingwa ndiye ambaye amecheza vizuri. Kwa hiyo Simba tumechukua ubingwa. Hayo mengine sasa tunawaachia wengine waendelee na mtazamo wao, waendelee na mawazo yao. Hatukucheza vizuri, tumecheza vizuri. Napozungumza na wewe, tupo na ngao yetu ya hisani, tupo na medali zetu, na sisi ndio mabingwa wa ngao ya hisani. Zilikuwa timu nne katika mashindano ya ngao ya hisani. Katika timu nne, Simba ndio tumechukua ubingwa wa ngao ya hisani. Kwa hiyo unaposema hatukucheza vizuri, hao ambao hawajachukua ngao ya hisani wamefanya kitu gani? Kama wao ndo wamecheza vizuri, basi wao ndo mabingwa wa ngao ya hisani.
Kama wao wamecheza vizuri, basi wao ndo wawe mabingwa wa ngao ya hisani.
Ah?
Maneno ya Ahmedally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, kama alivyoweza kusikika akizungumza kuhusiana na kile ambacho amesikika kuhusiana na hilo.
Ndio. Kinachojadiliwa huko bwana.
Sasa kabla hatujaondoka hapo kwa Ahmedally, lakini akazungumzia pia kuhusu Ali Salum.
Ndio. Ndio. Kuhusu Ali Salim.
Makelele yamekuwa mengi sana Ali Salum kuhusiana na kwamba amedaka, ameruka, amedakia nje ya mstari, mambo ni mengi sana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kama wana malalamiko yoyote, basi hatuna shida, sisi tuko tayari penati penati zirudiwe. Waambie wale wote ambao walikosa penati jana, ambapo Ali Salim alidaka penati zao, waje wapige tena penati upya, wakipata tunawapa ngao ya hisani, wala hatuna shida. Lakini hayo ni mawazo ya watu, huwezi kuyakataa. Ali Salim hajaanza kudaka penati leo. Mechi iliyopita ya Singida Black Stars alidaka penati. Walikuwa watu kuzungumzia ubora wa Ali Salim. Alikaa juu ya mstari, alikaa mbele ya mstari, walikuwa watu kuzungumzia. Jana ameficha penati tatu safi kabisa. Sisi kama Simba tunajivunia kiwango na ubora wa kijana wetu, anazidi kuimprove. Ukiangalia mechi ya mwisho ya penati penati pale Morocco alipoteza mechi zote, penati zote tano. Na mechi iliyofuata penati penati amedaka moja, mechi iliyofuata amedaka tatu. Ukiangalia hapo unaona kabisa kijana ana improve kutoka sehemu moja ndogo kwenda sehemu kubwa. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajivunia kijana wetu. Hayo mengine yanabaki kuwa ya watu binafsi, sisi wala hatushughuliki nayo.
Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji?
Pia ilikuwa ni mechi ya kwanza ya kimashindano Kilumanga, huwezi kutegemea timu ikacheza kwa ubora mkubwa sana. Mechi ya kwanza ya kimashindano bado watu wanajitafuta tafuta hivi, na tunaendelea kufanya training, tunaendelea kurekebishana. Mechi zinavyozidi kwenda, watu wanaendelea kugain, wanaendelea kuimprove, wanaendelea kuzoeana na hatimaye timu inakaa kwenye mstari wake baada ya mechi nyingi kuchezwa.
Sawa, Ahmedally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, endelea kubaki hapo hapo kwenye laini.
Ndio. Sawa.
Tutakaporejea atazungumzia uwanja upi watautumia kama uwanja wa nyumbani.
Ndio. Yako mengi sana.
Tumia uwanja gani kama uwanja wao wa nyumbani? Maana kuna taarifa kwamba pengine Simba kama tulizosikia kwamba wanatumia uwanja wa Jamhuri.
Ndio.
Sasa yeye Ahmed anasemaje kuhusiana na hilo?
Sina hakika kama lina ukweli. Taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba mechi zetu za nyumbani tutachezea katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam,
Na si kwamba mtachezea Jamhuri Morogoro.
kwenda kucheza Manungu mechi ya Mtibwa Sugar kwa sababu ndio nyumbani kwao. Baada ya hapo tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi yetu ya pili ambapo tutachezea katika uwanja wa Uhuru.
Naam, na kwenda kupambana na Mtibwa. Mtibwa imekuwa moja ya timu ambayo inawasumbua sana hasa mnapocheza pale Manungu. Pengine hili mmejipanga vipi kwa msimu huu ambao mnaenda kuanza katika uwanja wao wa nyumbani?
Ni mechi ngumu na Manungu ni moja kati ya viwanja vigumu sana kucheza na kuenjoy boli, na nakumbuka mara ya mwisho tulipata ushindi mzuri, lakini kabla hapo tulipata sare, lakini safari hii tumejizatiti kuona kwamba tunaanza vizuri ligi ya msimu huu. Mtibwa na wenyewe wamefanya usajili mzuri, wamejiandaa vizuri, sisi timu yetu tumejiandaa vizuri. Tunaamini ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ya kishindani, na siku zote Mtibwa huwa ni wagumu hasa wanapokuwa nyumbani kwao, lakini Simba hatuhitaji safari hii kupoteza mchezo hata mmoja. Yaani kwetu Simba hata sare ni haramu. Nachokiwaza katika kila mchezo ni ushindi tu, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tunaweza kwenda kupata ushindi katika uwanja wa Manungu.
Una hofu na Mtibwa?
Hofu sina, lakini tahadhari ni muhimu. Ni timu ya ligi kuu, ni timu yenye uzoefu, ni timu ya muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania. Wanaweza wakafanya lolote wakiwa nyumbani kwao ama popote pale, kwa lazima uende kwa tahadhari. Tunakwenda huku kwa tahadhari kubwa na wala sio hofu.
Una maana gani unaposema neno haramu, na kwenye mpira lolote linawezekana?
Ya lolote linawezekana, lakini sisi kama Simba tumejiwekea mikakati ya kushinda kila mchezo. Inawezekana ikatokea tukafungwa, tukatokea tukapata sare, lakini sisi kama taasisi mipango yetu ni kushinda kila mchezo. Hatutaki sare, hatutaki kufungwa. Na ukiangalia msimu uliopita vitu ambavyo vilitunyima ubingwa ni pamoja na sare. Ndiyo maana tunasema kwetu sisi sare ni haramu. Tunahitaji ushindi kwenye kila mchezo ili tuweze kupata ubingwa msimu huu.
Ni Ahmedally akizungumzia uwanja ambao watautumia katika michezo yao ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kama sehemu ya uwanja wao wa nyumbani, japo za chini ya carpet tu ambazo tulizipata ni kwamba uwanja wa Jamhuri ndio ambao watautumia.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa
Sawa, sisi tuseme tuwashukuru sana wanachama na mashabiki wa Simba ambao wameanza maandalizi kufanya usafi wa maandalizi kwa uwanja wa Jamhuri Morogoro.
we kwa ni kweli
Zilizopo ni kwamba chini ya kapeti, lakini bado sio official kwamba huenda Simba wakatumia uwanja wa Jamhuri kama uwanja wa nyumbani kwa mechi zao
ndio sawa.
Pale Mrogolo,
Mji Kasoro
Morogoro pale.
wenyeji wanaita Mlogolo.
Maana kwa tukichonga na mwenyekiti anasema taarifa hizo hazipo, yani zipo kama
za chini ya carpet.
chini ya kapeti.
Mwenyekiti gani?
Mwenyekiti bwana, mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa matawi ya Simba Morogoro bwana.
Sawa bwana. Sasa
Walikuwa wako lukuki sana kwa Jamhuri leo pale.
okay. MC Paul, umemsikia Ahmedally
Ndio.
Naam, naam.
akizungumzia hasa juu ya kiwango cha goalkeeper Ali Salum, lakini pia amezungumzia uwanja huu ambao japo hiyo nafikiri mpaka itakapokuwa imekamilika ndio muda utaongea.
Muda utaongea.
Lakini kikubwa sana pia kiwango cha wao walikuwa wahitaji kuonyesha kile ambacho pengine mashabiki au watu ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na uwezo ambao walionyesha jana.
Lakini hapo hapo ya kumuongezea kwamba King Kibaden Mputa ana hat-trick yake katika Simba na Yanga. Ali Salim ametoa mikwaju mitatu ya penalty katika Simba na Yanga. Unaona rekodi hii huenda ikavunjwa na golikipa yoyote siku za usoni ama itabaki kama ya King Kibaden Mputa. MC Po, karibu.
Asante sana. Moja, Ali Salim tumpe pongezi zake. Mijadala imekuwa ni mingi sana siku hizi mbili kwa takriban saa 28 zilizopita juu ya movement zake, mijongeo yake katika approach yake anapoenda kuzikabili zile penalti tatu alizozicheza. Kila mtu ana haki ya kuongea, lakini isingekuwa vema mjadala juu ya instincts zake za kujiongea kabla ya penalti kupigwa zikagubika juu ya ujasiri wake. Yes, ni dhahiri kwamba sheria namba 14 inayohusiana na makosa yanayopelekea penalti na tukio zima la penalti, kanuni zinataka golikipa walau mmojawapo kati ya miguu yake miwili, wote ama sehemu ya mguu uwe juu ya mstari wa goal line kabla ya mpira wa penalti kupigwa, na aondoke tu mara baada ya mpira kutoka kwenye mguu wa mpigaji, kitu ambacho ukiangalia kiuhalisia ni wazi kabisa kwamba mingi ya mipira iliyoenda kuisave hakuwa juu ya mstari wa goli. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni.
Lakini Ali Salim ni mwajiliwa wa Simba kwa ajili ya kuzuia magoli yasifungwe, sio mtafsiri wa sheria.
Ni golikipa wa Simba.
Yeye ni golikipa wa Simba kwa ajili ya kuzuia magoli yasifungwe. Waliokuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba hayo makosa yafanyiki sio yeye. Kwa hiyo so far sio shida yake. Yeye kama mtumishi wa Simba, kama golikipa wa Simba Sports ametimiza wajibu wake. Alilolifanya ni kosa, yes ni kosa. Lakini kwa nafasi yake kama mchezaji wa Simba Sports na msaada kwa anataka kufanya kwa timu yake, utamkataza kufanya? Utamkataza kwa mujibu wa sheria, ambapo kama akifanya mara kwanza unamuonya kwa mdomo, akilirejea anapaswa kupewa kadi ya njano.
Sasa vyote Havijatokea.
Hayo sasa ni makosa ya waliokuwa na majukumu, ambapo tutamzungumzia Jonesia Rukyaa, alikuwa na kazi ya kutafsiri sheria.
Lakini kwake yeye anajifunza nini?
Kwake yeye anajifunza kuwa muda wowote ambapo wale wanaopaswa kusimamia na kutafsiri sheria watazembea, atumike kwa mujibu na maslahi ya Simba Sports.
Manake kuna leo na kesho.
Yes, mahali pengine,
Kuna hawa na wale.
Labda kwa kuongezea
ngoja nimalizie hapo kidogo Ali. Mahali pengine, mfano kama kibendera line 1 Mohamed Mkono angekuwa makini baada ya movement ya kwanza tu angeinua kibendera kwamba hii penalti imeokolewa lakini kimakosa.
Mkono.
Jonesia Rukyaa angempa onyo, usirudie, penalti ingerudiwa. Angefanya hivyo mara pili, angepewa kadi ya njano. Unafikiri Ali Salim angerudia kufanya hivyo mara tatu? Asingerudia kufanya hivyo. Kwa mwisho mwa siku yeye ametimiza jukumu lake. Pindi akienda mahali pengine atafanya uzembe huo huo, atafanya makosa hayo hayo. Kama akikutana pia na marefa wazembe, advantage itakuwa ni kwa Simba Sports
Kama ilivyotokea kwa jana.
kama ilivyotokea kwa siku ya jana. Kwa hiyo kwa nafasi yake kama goalkeeper mimi nampatia pongezi. Then kwenye swala la uchezaji wa Simba Sports kuna msemo mmoja wa Kisukuma wanasema the end justifies the means.
Wasukuma ndo wanaongea hivyo.
Naam, kwamba mwisho wa yote utatafsiri juu ya mchakato mzima ulivyo, kwamba mara baada ya kumalizika mchezo mnyama Simba Sports amenyanyua ngao ya jamii, ni alama ya mafanikio.
MC Poa. Ndio. Ndio.
Miaka 4-6 ijayo hakuna ambaye atakayetaka kujua Simba alikuwa na possession ya ngapi wakati wanamwadhibu mtani wake. Lakini kiuhalisia hata yeye mwenyewe Ahmedally aliyekuwa akizungumza hapa pamoja nawe Kilumanga, akikata tu simu, akikaa chini, akitikisa kichwa, anaelewa kwamba mnyama sio mpira ambao tunategemea kuupata kutoka kwake, kwa aina ya quality ambayo Simba amekuwa nayo, kwa uwekezaji ambao bilionea mwenyewe Mohamed Dewji amekuwa akisema zaidi ya bilioni 3 zimetumika kwa msimu peke yake.
Msiniambie sijatoa hela hapo.
Simba Sports sio ya kwenda dakika 180 michezo miwili pasipo kutikisa nyavu za wapinzani.
Sawa. Bila ndani ya dakika 90 au
Mechi mbili
Inatokea lakini.
mechi mbili.
dakika 180.
Sawa. Ali Lwambano ulikuwa unasemaje?
Yes, kwanza nilikuwa nazungumza kwenye eneo la goalkeeping na makosa ambayo alikuwa amefanya na wasimamiaji wa sheria kwa maana ya waamuzi. Nakumbuka kuna Manchester United kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Ashley Young ambaye alikuwa anafahamika kama ni best diver. Mchezaji ambaye alikuwa
Wa kuruka,
Wa
yeah.
mtaalamu wa kuruka.
kujiangusha.
Ah, yule bwana muongo alikuwa yule.
Lakini Manchester United walikuwa wananufaika kupitia yeye. Yes, watu kwenye mitandao ya kijamii watasema bwana huyu anajirusha anafanyaje, lakini Manchester United walikuwa wananufaika naye.
Sana.
Kaka, kwa Shile Young bali Emiliano Martinez finali ya World Cup Argentina dhidi ya France, penalty zote alizokuwa zilikuwa ni za makosa, lakini marefa alishindwa kung'amua.
Yes, ndio hicho ambacho nilikuwa
Argentina bingwa wa dunia saizi.
Walishindwa kung'amua.
sasa hiyo inabaki ni tafsiri kwamba walishindwa kung'amua, waliona
Mpaka alikuwa anamuonya Sheria.
Ndio nasema wali
Na sheria ikawekewa mkazo mara baada ya mechi ya World Cup kumalizika. Sheria ikawekewa mkazo na ikaitwa kabisa Emiliano Martinez Law.
kwenye tuta wameshindwa kung'amua
Martinez, yeah.
Ndio hilo eneo la penalty nilikuwa nazungumzia.
Kama zimeruhusiwa kwamba amesave, maana yake ameshindwa kung'amua. Kwa hiyo kama zingekataliwa kwamba hiyo save umefanya makosa, wangeonekana wameng'amua kama wangeweza kwenda kuwakatalia hao wachezaji, yule goalkeeper kwamba Ali Salim, inawezekana ni mapungufu, inawezekana makusudi, vyote vinawezekana, lakini in short itaishia
au ni mapungufu?
World Cup hadi VAR zipo kule
kusema kwamba
Wewe unaonaje?
Kilumanga bwana.
Ni mapungufu au makusudi?
binafsi ilikuwa ni nyepesi sana. Yaani ni rahisi kwa Mohamed Mkono kuweza kuiona.
Hujanijibu.
Yes, ilikuwa ni nyepesi. Kwa hiyo ukisema kwamba ilikuwa ni nyepesi, ilikuwa ni nyepesi kwa mwamuzi kuweza kuing'amua.
Nyepesi ndio vipi yani? Sijakuelewa.
Kwa kuwa ukiangalia distance yeah, tutarudi.
Kwa hiyo ni makusudi. Tutarudi.